Kwingineko, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot anahojiwa na tume ya NCIC kuhusiana na matamshi ya uchochezi anayodaiwa kutoa. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alimwagiza Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuchunguza matamshi hayo yaliyotolewa kaunti ya Uasin Gishu. Gatete Njoroge anaungana nasi hivi sasa kutoka makao makuu ya NCIC hapa Nairobi. Gatete.
Naam, Mashirima, bado tumekita kambi katika afisi za Tume ya Uwiano na Utangamano hapa Nairobi, ambapo kwa zaidi ya saa 3 seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot bado yuko mle ndani anahojiwa na makachero ili tukuweza kutoa taarifa kuhusu matamshi aliyoyatoa katika mkutano wa chama cha UDA wiki jana mjini Eldoret. Kufikia sasa, Mashirima, bado hajaweza kuondoka mle ndani, bado anaendelea kuhojiwa na tunazidi tu kuendelea kusubiri. Kuhojiwa kwake ni kwamba kunajiri baada tu ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji kuagiza ya kwamba polisi wakaweza kumchunguza kufuatia matamshi aliyoyatoa katika mkutano huu wa kisiasa na ambaye alionekana kumlenga mbunge wa Kesses Mishra na ambayo sasa yameweza kumfikisha seneta huyo katika afisi za Tume ya Uwiano na Utangamano. Lakini tunakumbuka tu ya kwamba si seneta Aaron Cheruiyot peke yake ambaye ni kiongozi ambaye amejipata katika hali hii, kwani kuna viongozi wengine. Kuna yule mbunge wa Kitutu Chache Richard Onyonka na pia seneta wa Meru Mithika Linturi ambao bado pia wanachunguzwa kufuatia matamshi walioyatoa na ambayo yanasemekana kuwa ni matamshi ambayo yanaweza zua vurugu au kuwa ni matamshi ya chuki. Na kwa hivi sasa, Mashirima, tunaendelea kukita kambi tu hapa katika afisi za NCIC tukisubiri Seneta Aaron Cheruiyot aweze kumaliza kuandikisha taarifa na tuone iwapo ataweza kutuzungumzia, na kama makamishna pia wa Tume ya Uwiano na Utangamano wataweza kutuzungumzia, tujue tu ni hatua ipi itaweza kuchukuliwa dhidi yake kufuatia matamshi aliyoyatoa, Mashirima.